Hatukuja na kitu duniani, tena ni dhahiri ya kuwa hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ameondoa. Jina la Bwana na libarikiwe.
Tutumie nafasi hii kumshukuru Mungu zaidi kuliko kuwa waombolezaji, maana katika Kristo tunalala wala hatufi. Ijapo katika mwili tutamuona amelala, katika Kristo yu hai. Tufarijiwe sote Wakristo wa mtaa anaomalizia huduma yake wa Misozwe, lakini Wakristo wa Muheza ambao mmekaa naye kwa muda mrefu katika mitaa ya Mdote na St. Anne's, na wote ambao kuna moja ama nyingine tumeshirikiana naye, tumshukuru Mungu sana kwa huduma yake ambayo ametenda nasi mpaka mwisho huu. Tuiombee sana familia, hasa mama mjane, watoto wake, wajukuu na wote ambao kwa karibu wanajisikia upweke kumkosa Mzee Majama.
Alifanya huduma kwa moyo hasa alioitwa na vile Bwana alivyokuwa amemwagiza. Hatukusikia shida katika nyumba yake, ndio maana tunampa hongera, maana ndani ya nyumba pangekuwa na shida tungezisikia. Kwa hiyo kazi aliyoifanya ya huduma na ndani aliyofanya nyumbani ni kazi njema, yanastahili pongezi. Ndio maana tukasema mama hongera na watoto hongera. Pengine hawakumuudhi na hawakumkera Baba Kenan, amefanya huduma yake vizuri. Kama yalikuwepo ya ndani hatuyajui, kama walifinyana ndani hatuyajui, lakini sisi tunaona huzuni na furaha ya mama ipo akimsindikiza mwenzi wake. Sio wengi wanaopata bahati hizo, lakini mama tunampa hongera, watoto na wajukuu na wale wote wanaomfuata leo wapo wanamsindikiza baba yao, babu yao, rafiki yao na jamaa yao. Tunawapa hongera kwa maisha hayo, hawakutikisa huduma ya mtumishi wa Mungu. Yawezekana walikuwa wakimwombea, yawezekana walikuwa wakimtia moyo, yawezekana walikuwa wakimsaidia. Akirudi amechoka katika huduma, anakuta chai ipo, hata kama haina sukari, lakini atakunywa, mama amemwekea. Hongera sana mama kwa huduma hiyo. Hongera sana makasisi ambao mmehudumu naye Baba Majama. Sikumbuki kama yupo kasisi aliwahi kushikana mashati na Baba Majama, sikumbuki. Sikumbuki kama yupo mhudumu ambaye walikingiana ngumi na Baba Majama, sikumbuki. Kwa hiyo na nyinyi mlifanya huduma vizuri kwa wakati wenu, mlisaidiana naye vizuri, mkaishi naye vizuri, mkatiana moyo vizuri katika parish zote zile ambazo baba amekwenda kuhudumu. Na hongera kwa nyinyi waumini ambao mmehudumu naye baba. Yawezekana hamkuwa mkimuelewa, yawezekana mmemuelewa, yawezekana yapo ambayo yamekuwa na tofauti tofauti, lakini katika njia ya msalaba na njia ya Kristo wote hamfanani kwa sababu ya karama mbalimbali ambazo Mungu ametupa. Kwa hiyo niwape hongera. Yawezekana hamkumsumbua baba, ndio maana amefanya huduma yake vizuri na sasa amelala.